Ana muda mrefu anaumwa mahali hapa. Yesu akamuuliza neno hili, wataka nikutendee nini? Wataka kuwa mzima? Yeye akasema neno hili, ya kuwa sina mtu wa kuniweka birikani. Kama na wewe kwenye maisha yako hauna mtu wa kukuweka birikani, ninakwambia asubuhi ya leo kwamba yuko Yesu Kristo, yeye anayetembea na uzima wako, yeye anayetembea na tumaini lako, yeye anayetembea na afya yako, yeye anayeyajua yajayo ya kesho na ya kesho kutwa, yeye aliyejua kabla ya kuumbwa kwako, yeye aliyebeba uzima wako. Yesu akamwambia ya kuwa wataka kuwa mzima. Yeye yule baba akasema ya kuwa angalia mahali hapa nipo mimi ni mgonjwa, hakika nami sina mtu wa kunitia birikani. Pale malaika anaposhuka, yamkini teso ulilonalo wewe umekataliwa na watu wote. Baada ya kukataliwa na watu wote, wewe umebaki peke yako, huna msaada.
Waganga na waganguzi pia.
Wewe kwenye changamoto ulionayo, iwe ni kwenye ndoa ulionayo, iwe ni kwenye biashara ulionayo, wewe umebaki peke yako. Ngoja nikwambie siku njema na siku ya baraka. Yule bwana alikuwa amebaki peke yake pale birikani, maana hakuwa na mtu wa kumtia birikani pale maji yanapotibuliwa. Lakini leo ninapomtangaza Yesu, hakika ninaamini ya kuwa yeye anaweza katika mambo yote. Tena alipofika mahali pale, akamwambia jitwike godoro lako uende. Nami nakwambia asubuhi ya leo, wewe ukimpa Yesu maisha yako, leo utajitwika godoro lako nawe utakuwa mzima. Wewe utakuwa mzima kwenye maisha yako. Wewe utakuwa mzima kwenye ndoa yako. Wewe utakuwa mzima kwenye kile unachokifanya. Wewe utakuwa mzima kwenye maisha yako. Wewe utakuwa mzima kwa kila unachokifanya. Wewe utakuwa mzima kwenye maisha yako ya kila siku.
Sadaka yangu, sadaka yangu.
Yesu atusaidie sana. Tunapomtangaza Yesu, hatujawahi kumtangaza kwa bahati mbaya. Tunapomtangaza Yesu, tunamtangaza ya kuwa yeye ni mshindi.
Amen. Amen.
Tunapomtangaza Yesu, hakika yeye alishinda mauti. Tunapomtangaza Yesu, hakika yeye ameleta ukombozi. Unaponiona niko mahali hapa, ninadunda kwa sababu naye Yesu. Unaponiona mahali hapa ninatamba kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu sana.
Amen. Amen.
Unaponiona namhubiri Yesu kwa ujasiri, kwa sababu nimemwona.
Amen. Amen.
Na kama Yesu nimemwona, nimemwona akitenda kazi yake, nimemwona kwenye matendo yake.
Amen. Amen. Amen.
Kile kitabu cha Matendo ya Mitume, hata majira yale ya mchana, Petro na Yohana walipokuwa wakielekea hekaluni, wakamkuta yuko mtu mmoja, yeye ambaye alikuwa akiketi pale langoni kwa sababu ya kuomba sadaka pewe.
Amen. Amen. Oya Roda.
Nini kilitokea?
Alafu nakudai 200.
Kitu kilichotokea mahali pale walipofika Petro na Yohana, baada ya kumtazama wao wakamwambia ya kuwa
Simletee mingi na njumu. Niletee mingi na njumu. Niletee mingi na njumu zimo.
Kwa hiyo msafiri nini?
sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tukupacho hiki, kwa jina la Yesu inuka na uende.
Amen.
Nami nakwambia asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu inuka mahali ulipo uende. Nami nakwambia asubuhi ya leo, inuka kwa jina la Yesu mahali ulipo uweze kusonga, maana yeye ni mwaminifu, maana yeye ni wa haki na wa kweli.
Nataka kitu gani ambacho wewe kama muhogo ndo mkubwa, viazi vikubwa, nataka nikubayazie vipi? Vyote vikubwa, mna viazi milioni sio viazi vidogo.
Yeye akisema ndiyo, nani mwenye uwezo wa kupinga?
Kiazi kimoja 500.
Haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Ninapomhubiri Yesu, kwanza nina ujasiri.
Ndio hizo kwamba viazi leo vyote vikubwa, hakuna kiazi kidogo wala nini.
Kabisa.
Sasa mimi navitumbua, basi mimi
Utajua.
Ninapomhubiri Yesu,
tutakuwa mlafi sisi.
Nimeshafika level ya kutotishwa na majini na mapepo.
Sasa hata baadaye ule mchana utajua mwenyewe.
Amen. Amen.
Sasa utaona fikiria mimi nitafanyaje sasa.
Tupo kwenye level ya kutotishwa na uchawi wala uganga.
Amen.
Na ukitaka kujua kwamba Yesu tunaye, tikisa kwenye vibuyu vya bibi yako pale,
Chai leta 200. Kwa chai nyesi, yaani mimi chai tupu nauza kama nimejaza chupa hii tatu.
Mimi sasa wewe si hauna maana yake chakula nini?
halafu majibu utayapata ya kuwa tunayemtangaza anaweza, ya kuwa tuliye naye kwamba ni mkuu.
Wewe nipe mimi chai.
Hata sikiliza nikwambie, wako watu waliiba sanduku la agano.
Haya, leta sasa.
Walipoliiba ile sanduku, wakaenda wakaliweka chini ya Mungu Dagoni. Walipoliweka chini ya Mungu Dagoni, walipoamka asubuhi wakamkuta Mungu wao amedondoka. Hata leo ndani ya soko la Karume iko miungu itadondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko uganga utaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Iko mizimu na mapepo itaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami wengi wenu nawafahamu kwenye biashara zenu.
Ndio.
Kwenye biashara zenu wengi mahali hapa hamna Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Kwenye biashara zenu wengi mahali hapa hamna Mungu. Tukianza kusachiana hapa, kuna watu kwenye biashara zenu wengine mmefukia matunguli.
Mailizi,
Kuna wengine kwenye biashara zenu mmening'iniza uchawi.
vichwa vya kondoo.
Kuna wengine kwenye biashara zenu mna vitu ambavyo kwamba havithamaniki. Kuna wengine kwenye biashara zenu mnapoondoka.